Na timu ambayo inakuwa iwaheshimu. Lakini pia Las Palmas zidi ya Leganes, Leganes 1, Atletico Madrid kipigo cha mabao 4 na Real Betis. Real Betis bana watakuwa na mchezo wa fainali ya kombe la Conference na Chelsea. Kipigo hiki cha mabao 4 kina taswira hatari kwelikweli kuelekea mchezo wao wa fainali dhidi ya Chelsea. Lakini pia Valencia 0, Athletic Club 1, Real Valladolid 0, Deportivo Alaves goli 1, Real Sociedad 3, Girona 2, Osasuna 2, Espanyol 0, Mallorca 1, Getafe 2, Celta Vigo 1, Real Vallecano 2. Barcelona bwana jana pale Real Betis wamechana mikeka kweli kweli, yaani mikeka ilikuwa inachanika kiasi kwamba mpaka mtu unasema huu mkeka au jamvi. Barcelona wakiwa nyumbani wamepata kipigo cha mabao 2-3 dhidi ya Villarreal. Lakini Yamal amefunga. Lakini bwana usikate tamaa, maisha ya uwekezaji yanakuwa yana changamoto sawa sawa na kilimo bwana. Kilimo unaweza ukapanda zako matikiti maji, unaenda kuvuna, unakuta pale matango. Kwa hiyo bwana uwekezaji wewe usiukatie tamaa, endelea kuthubutu kadri unavyoweza, endelea kuthubutu kadri unavyoweka imani, lakini bwana uwekezaji usiukatie tamaa. Barcelona hata mimi alichonifanyia jana nimekosa bwana hela ya umeme. Barcelona 2, Villarreal goli 3. Ningejua ningempa Villarreal bwana pale Leon Bet. Ningekuwa sasa hivi tajiri mimi. Magoli ya dakika ya 4 ya Ayoze Perez, dakika ya 38 Lamar anachomoa ana equalize. Dakika ya 50 yani anafunga magoli mawili. Mpira mchezo wa ajabu kweli kweli. Anafunga Santiago Casamenya. Fermin Lopez naye anafunga dakika ya 50 hiyo. Dakika ya 80 Tajon Buchanan ananchania mkeka bwana. Barcelona anapata ushindi, anafungwa goli 3-2 pale pale kwa Estadio Olympic Luis Companys Barcelona. Usisikitike, ndio uwekezaji. Uwekezaji unakuwa na vitu vingi bwana. Msimamo wa